Uislamu umetufundisha tushirikiane, tusaidiane, lakini tunasaidiana katika lipi? Mimi ni ndugu yako, lakini unaniita katika shughuli ambayo ipo kinyume na dini, sitakiwi kuja hapo. Piga kelele unavyojua, siwezi kuthibiti hapo. Unione sikusaidii, siwezi kuthibiti hapo, kwa sababu kwenye masala hii ni ya kutengeneza jannatu wan nar. Siwezi kukuridhisha wewe nikaharibu pepo yangu. Na wewe kwangu ukiona utashiriki katika lile liko sawa sawa, njoo. Lile ambalo unaona limeenda kinyume na wewe, kaa pembeni. Yale ya kushirikiana, kuamiliana, pale ambapo hatuvunji taratibu na maelekezo ya dini tutashirikiana, lakini ikiwa kuna ushirikiano wa kupelekea kuvunja haki, hapo haipasi kushirikiana. Kwa hiyo si kwamba kwa sababu tushirikiane tuwe ni marafiki katika kila jambo. Haya ndiyo yamepelekea Waislamu wengi kuharibikiwa pia. Mke anaondoka anaenda kwenye taarabu, anaita taalimu, kwa sababu ni harusi ya jirani, anakwenda. Nitafanyeje? Nimealikwa. Nani kakwambia uende kwenye haramu? Mwanamume amealikwa ukumbini, kuna mziki, munkarati, haramu na bia, amekwenda. Alafu kimwambia vipi? Mimi nilienda nikawaacha, wakapiga mziki wao, wakacheza mziki wao, wakanywa pombe zao, mimi sikushiriki, nilikuwa pembeni, tena nilikuwa nafanya istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Si sawa sawa. Tuna hududi katika dini. La ta'ata lilmakhluqi fi ma'siyati alkhaliq. Hakuna kumtii kiumbe pale unapomwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunashirikiana, tunakuwa na urafiki na ujirani, lakini kwa mipaka ya dini. Atakayekuona kwamba hauko sawa sawa, sawa, huo ndio upeo wa elimu yake, lakini na huu ndio upeo wa elimu yako kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala.